Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wachambuzi wa mambo wanasema Ukraine na rais wake Volodymyr Zelensky wajiandae kwa maumivu. Wajiandae kwa maumivu kutoka kwa Vladimir Putin, rais wa Urusi, ambaye wakati huu ameamua kufanya mashambulizi kila kona licha ya kwamba mchakato wa kumaliza vita upo mbioni. Maumivu ya Zelensky pamoja na Ukraine yanakuja baada ya Trump kusema moja kwa moja sasa anasitisha msaada wa kijeshi kwa taifa hilo. Rais wa Marekani Donald Trump amesimamisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine siku chache tu baada ya makabiliano ya hadharani kati yake na Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, katika ikulu ya White House. Trump mapema siku ya Jumatatu alikuwa amekataa kufuta uwezekano wa kusitisha msaada huo wakati alipoulizwa na waandishi wa habari, lakini sasa anasema ni rasmi amesitisha msaada wa kupeleka silaha za Marekani katika uwanja wa mapambano utakaodhoofisha pakubwa nafasi ya Ukraine kukubali uvamizi wa Urusi. Sasa hivi ni kwamba Urusi itaweza kufanya lolote ndani ya Ukraine licha ya kwamba mataifa magharibi yamedai kwamba yatapeleka silaha pamoja na fedha, lakini ikumbukwe mataifa hayo yamekuwa na ucheleweshaji mkubwa katika kupeleka fedha pamoja na silaha. Afisa mmoja wa ikulu ya White House amesema Trump amekuwa wazi kuwa lengo lake ni amani na anahitaji washirika wake kujitolea katika lengo hilo pia. Anasema serikali inasitisha kwa muda na kutathmini msaada wake kwa Ukraine ili kuhakikisha kuwa inachangia katika kupata suluhisho. Gazeti la New York Times limeripoti kuwa kusitishwa huko kumeanza kutekelezwa mara moja na kutaathiri silaha zenye thamani ya mamia ya mabilioni ya dola zilizopaswa kupelekwa nchini Ukraine. White House imesema agizo hilo litatekelezwa hadi Trump atakapoamua kuwa Ukraine imeonyesha kujitolea kwa mazungumzo ya amani na Urusi. Utawala wa Biden ulipatia Kiev zaidi ya dola bilioni 66.5 katika msaada wa kijeshi na silaha tangu vita kuanza. Ulikuwa imebakisha takribani dola bilioni 3.85 katika ufadhili ulioidhinishwa na bunge kupeleka silaha zaidi kwa Ukraine kutoka kwa hifadhi zilizopo za Marekani, kiasi ambacho hakikuwa kimeathiriwa na hatua ya kufungia misaada ya kigeni ambayo Trump aliweka wazi kwamba atakapoingia madarakani kwa mara nyingine basi atasitisha misaada hiyo. Zelensky kwa upande wake anasema anataka vita hivyo vimalizike haraka iwezekanavyo, licha ya mataifa magharibi ambayo wakati huu ni kama vile anamuunga mkono kutaka kuendelea kwa mapigano. Bwana Trump amemtuhumu Zelensky kwa kupendekeza kwamba vita hivyo huenda bado viko mbali sana kumalizika. Rais huyo wa Marekani alijibu kwenye mtandao wake wa Truth Social akisema kuwa matamshi hayo yalikuwa kauli mbaya zaidi yaliyotolewa na Zelensky na Marekani haitavumilia kwa muda mrefu zaidi. Ni kile kilichokuwa nikisema, mtu huyu hataki kuwe na amani, mradi tu anaungwa mkono na Marekani na viongozi wa Ulaya. Katika mkutano wao na Zelensky, alisema rais wa Marekani kwamba hawawezi kufanya kazi bila Marekani, alisema Trump. Alidokeza kuwa Zelensky hatakuwa kwenye muda mrefu akiwa kama rais wa nchi hiyo, na mpango ni kwamba lazima aondoke madarakani iwezekanavyo. Na hii pia ilielezwa na baadhi ya viongozi wa ngazi za juu huko nchini Marekani, ambapo pia bwana Trump aliongezea. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanadai kwamba ikiwa Ukraine itaamua kuendelea na vita itapata pigo zito kutoka kwa Urusi, kwani wakati huu haina ngao nyingine, ambapo ngao kubwa ilikuwa ikitegemea ni pamoja na Marekani ambayo wakati huu imejivua gamba. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote uweze kufahamu yanayojiri katika ulimwengu.